Mimi nadhani kocha anahitaji muda. Tuwe tu wa kweli. Na mashabiki wa Simba wanatakiwa kwanza wasipandishe matarajio. Waweke matarajio yao neutral.
Jobu,
Wampe muda kocha. No, Edo unajua, mimi nakuelewa.
na kuelewa unachosema. Tanzania kwa Simba na Yanga hakuna kocha aliyepewa muda.
Sawa, yani ninavyosema wampe muda, maana yangu ni nini? Sisemi kwamba labda apewe miaka miwili, mingapi, that's not what I mean. Sasa hivi mtafute mshabiki yote wa Simba sasa hivi. Ukienda kumuuliza kuhusiana na msimu huu, anaweza akakwambia kwa 70% Yanga bingwa.
Swali la msingi, kwa nini apewe muda?
Apewe muda kwa sababu ye mwenyewe anahitaji kuwa na adaptation, wachezaji wale wanahitaji kuadapt kwenye mbinu za mwalimu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Usitegemee kwamba atoke Mapinduzi akifanya training sessions mbili, mechi inayofuata ya ligi ya Simba, basi Simba tayari wamebadilika kwenye kila kitu. It's impossible. Na sisemi kwamba pia kwenye mechi ijayo ya Simba hautaona mabadiliko. Kuna mabadiliko madogo ambayo utayaona. Lakini ili hayo mabadiliko yakae, yawe consistent, yawe na mwendelezo, yanahitaji muda kidogo ya adaptation kwa wachezaji kumfahamu kocha na kocha kuwafahamu wachezaji. Kwa sababu as we are speaking, sidhani kama kocha yule amefanya hata training session moja na wachezaji wake wakati anatambulishwa pale na anaongea kile ambacho anakiongea. Hajafanya. Sana sana unaweza kukuta hata introduction yenyewe ya wachezaji bado hajakutana nayo kwa sababu timu ilikuwa tayari iko Zanzibar. Kwa hiyo hajapewa hata introduction ya kumjua mchezaji mmoja mmoja kwa jina, bwana vipi, mimi naitwa fulani hivi na hivi. Haijafanyika bado. Kwa hiyo ndio maana nasema hivyo. Nilikuwa nasema apewe muda pia kwa sababu sasa hivi mchukue shabiki yoyote wa Simba, atakwambia msimu huu tayari asilimia kubwa ya kuchukua ubingwa iko kwa Yanga. Lakini mwingine anaweza kaona kwa sababu kashatambulishwa kocha basi tayari tuko hapo hapo tunafaa kuwa mabingwa. Mabaya, yani matarajio yake tayari yashapinduka hapo hapo. Sio kama unanielewa.
Yeah.
Lakini sio kitu cha namna hiyo, hakipaswi kuwa hivyo. Weka matarajio yako neutral. If it happens, it happens. Simba akiwa bingwa, that's okay.
Sports Arena.